Okay, tuko Mlimani City hapa kwenye uzinduzi wa tamthilia ya Jua Kali ambayo imedirectiwa na director Lamata Leah kutoka Tanzania, lakini pia ndani ya tamthilia hiyo ameigiza brother wetu hapa TID Mnyama. TID, mambo vipi bro?
Mambo kama unavyoona, jua ni kali.
Okay, umeigiza kwenye Jua Kali. Natamani kwanza nifahamu umecheza character gani kwenye Jua Kali na unaweza kuielezeaje character yako kidogo?
Mimi naitwa Kenzo, lakini jina langu la kawaida naitwa TID, kwenye tamthilia naitwa Kenzo. Kenzo ni mtu ambaye anamiliki kundi la dancers na kundi lake linashindana na kundi jingine ambapo yupo Msami. So me and Msami, we own this cruise. Tunataka kila mtu ashinde hiyo kitu, lakini pamoja na kufanya sanaa na madancing na nini, kuwa mtu mkatili, I don't want to say that, kuwa mtu ambaye is always arrogant, anaweza kusema kitu watu wakakasirika, lakini ni boyfriend wake. Hivi Lulu Diva anamwita nani kwenye hii tamthilia?
Bado sijajua, hajatokea kwenye episode ya kwanza tulitazama leo hapa.
Lulu Diva, niko naye kwenye episode zote. Nafikiri yeye ndo girlfriend wangu kwenye hiyo kitu, na watu wengine wanadhania Lulu Diva ni girlfriend wangu in a real life, lakini this is another thing ambayo producer nimeona amefanya a very controversial part to create demand. Watu wengine wanataka kujua kweli TID kwenye hiyo tamthilia amemtumia message Lulu Diva kupitia simu ya Infinix kasi kazini. Unajisikiaje?
Fresh, Jua Kali. Okay, sawa. Kuna kitu kimoja nimetazama pia baadhi ya interview zako, ni kama kuna sometimes mlikuwa mnazinguana wewe na Lulu Diva, right? Kwenye baadhi ya interview zako. Experience yako ya kufanya naye humu umeigiza sasa kama mpenzi wako ilikuwaje?
Mimi nilianza kama ni mtangazaji wakati nipo Magic FM, nikapata kazi ya kuwa mwimbaji, nikarekodi album. Baadaye nikaingia kwenye uigizaji, nikafanya movie ya filamu ya Girlfriend. Baadaye nikawa international star, nikaenda Kenya, Uganda, nikafanya vitu vyote. Sasa hivi nimekuwa TID, ni yeye. Wanachama wa vyama vingine wanachukua misemo yangu wanaitumia. So I worth more than you think. Unajisikiaje?
Jua Kali. Okay, sawa. Lakini pia moja ya plani zako ambazo nimewahi kusikia ukizizungumzia ni kwamba unatamani siku moja kufanya series kubwa au filamu kubwa, lakini issue ni kwamba ukienda kutafuta investors ni kama mtaji unakuwa haiwezekani kwa kitu ambacho unakifanya. Hii kwa ulichokifanya humu ndani unadhani kina kuoneshea barabara yako kwa kiasi gani kuelekea kwenye plani yako?
Ni kweli bwana mtangazaji, umeongea kitu cha maana kabisa, sababu wazungu wanasemaje? If you cannot beat them, join them. I'm not joining them with an open heart that I'm a failure or my projects are not. Everybody believe like I'm a best comedian, I'm a best actor. This is a platform. They want me. Wamenipa pesa niingie humu because na trend. So kupitia hii platform ya Jua Kali kama Kenzo, wakati Lulu Diva ndio namdate, sio kwenye real life, kwenye movie. Inshallah Mungu anaweza akafungua mengine.
Swali langu la mwisho, plani zako za 2021 zikoje?
Hii Mwananchi Digital upside down au hivyo?
Kwa sababu huko unaiona upside down.
Plani zangu za 2021 ni nyingi. Mimi naomba tuanze kuzungumzia plani zangu za 2021 officially. Tuachane na Jua Kali. Jua Kali is a big thing. We can never overshadow this. Sema nakwambiaje, plani zangu za 2021 ni yeye.
Oya, mmeona alivyotuacha bro. Huyo ndo TID Mnyama. Katukimbia kama hivyo. Swali lenyewe alisema tumuulize, alitamani kuulizwa kuhusu plani zake za 2021, lakini ndio hivyo tumemuuliza kaamua kutukimbia. So it's all good, all good.